Mimi ni Hamisi Mguta na ripoti kutokea hapa Kigamboni, ambapo kwa siku ya leo mkuu wa wilaya ya Kigamboni anahitimisha ziara yake ya DC barabarani ambayo anaitumia kwa ajili ya kuzungumza na madereva mbalimbali wa bodaboda lakini pia wa daladala katika kata 9 za wilaya ya Kigamboni. Na siku ya leo ni zamu ya kata ya Kigamboni ambayo imebeba jina la wilaya hii ya Kigamboni, ikiwa ndiyo sehemu ambayo anahitimisha ziara yake. Na mambo mbalimbali amepata kuyasikia kutoka kwa madereva, lakini pia amepata nafasi ya kuzungumza nao na kutatua changamoto ambazo wameziwasilisha.
Mpaka sasa hivi kwamba wako bodaboda ambao kama hivi tunavyoongea tulishaambiwa bodaboda tunatakiwa tufuate utaratibu, lakini wewe kwa viburi vyako serikali imeshakupa utaratibu, lakini unaamua kufanya makusudi. Sasa hivi tunaanza kuangalia jeshi la polisi kwamba linafanya tofauti kuja kukukamata. Wewe umeshaambiwa usifanye vibaya, unafanya vibaya, na yeye yuko kwa ajili ya kuangalia usalama. Kwa nini asikukamate?
Mimi mwenyewe imenikuta, nimepata ajali, nimeenda hospitalini. Jamani, tunaombeni tuliangalie hili. Hili ni tatizo kubwa. Hata kwa watu ambao wanatuangalia pembeni. Nimefika, nimeumia mguu. Nimefika na wewe ni bodaboda, ndio. Huo mguu, yani ningestahili nikatwe mguu. Hivi nyewe mnakiamini hicho kitu? Na nimepata donda kidogo.
Humu inapofika jioni hapa stendi, abiria wanakuwa wengi. Unakuta gari inaingia stendi, mtu anapakia abiria, lakini kwenye kuingia kupakia abiria washajaa. Mtu kageuza gari, anatoka mlangoni, anakuja askari anamsimamisha, anamwambia kwa nini unapakia huku unaondoka? Niko eneo la stendi, sijatoka pale mlangoni.
Kuna baadhi ya bodaboda wanajihusisha kimapenzi na watoto wa shule. Ni wasii sana watoto wa shule tuwaone kama kituo cha polisi. Namna ambavyo mkisimamishwa na mapolisi mnakimbia, ndio na wao muwaone hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha mtoto wa Kitanzania, mabinti hao wanatimiza ndoto zao. Na mimi kama kiongozi niliyesimama hapa kama mwanamke, sitomfumbia macho, sio bodaboda peke yake, yeyote yule ambaye anajihusisha na mapenzi na mwanafunzi. Na wengi mnaenda mbali, mnawatia mimba, mnawakimbia. Jamani, ni kosa kisheria. Na ukibainika, ukidhibitika, ni miaka 30 jela. Sasa wengi hapa nikiwaangalia ndo kwanza hata 30 yenyewe mnaikaribia. Jumlisha na 30 sasa umekamatwa. Ukitoka huko ushakuwa babu. Yaani wewe unaenda kutulia, uanze kumrudia Mungu wako, siku zinakuwa zimefanya nini? Sasa kwa nini tukapoteze ndoto zetu, maisha yetu kwa kuwakimbilia watoto wa shule? Wana raha ipi? Yule mtoto wa shule ambaye unamharibu wewe, mchukulie kama mdogo wako, mchukulie kama mwanao, mchukulie kama dada yako. Badala ya wewe kumharibu, mlinde. Kwa sababu nyinyi bodaboda mnafika pahali ambako si kila mtu anafika. Mnaona ambapo si kila mtu anaona, mnajua. Tuwaokoe hawa mabinti zetu. Wengi sana, mimi nimeshangaa Kigamboni. Watoto wanasoma, ujauzito. Alokupa ni nani? Ni bodaboda. Unaweza ukamkuta bodaboda mmoja kawapa ujauzito wanafunzi zaidi ya 4. Jamani, inawezekanaje? Basi hata tuseme ni mmoja, wanne wote. Niwaombe sana. Yaani ninakuombeni sana vijana wenzangu. Na sisi tuna mabinti wa kike, tutazaa, tutaanzisha familia. Yakiwakuta ambayo yamewakuta haya, hauwezi ukayafurahia. Kwa nitoe rai kwenu, lakini na kwa mtu yoyote yule, tuache kujihusisha na mabinti hawa wa shule. Baada ya kusema hayo, nimefurahi sana kufika hapa. Nimefurahia michango yenu. Kuna vitu tumebeba hapa, tumevichukua. Kuna vitu tumevielewa namna gani vinafanya kazi, lakini tumekuja kuhamasisha amani na upendo. Tusiogopane. Yaani nyinyi mkiwa mna jambo lolote, njooni pale ofisi ya mkuu wa wilaya au niandikie message. Ukiona huwezi kuandika kwenye message ni marefu, niambie DC naweza kukuona lini na ya kwangu. Uje unieleze.
Mnakatisha sana route. Yaani wewe gari yako inaandikwa Kigamboni Cheka Cheka kwenye ufiki. Inaandikwa Kigamboni Buyuni Pemba Mnazi, kule ndo hamfiki kabisa. Mna muda wenu wa kufika, mna muda wa kutokufika. Hilo ni kosa. Na nilishamweleza DTO na maaskari wote wanaosimama barabarani.
Daladala yoyote inayokatisha ruti tutaichukulia hatua kali, kwa sababu nyinyi mnatoa huduma kwa jamii, wanaohitaji huduma ni wananchi, haiwafikii. Sasa malengo yake ni yapi? Na ninasema hili, tumezunguka mitaa yote ya Kigamboni, wananchi wakisimama wakitoa changamoto zinazowahusu nyinyi, mkuu wa wilaya anakatisha ruti. Kama kukaa Pemba Mnazi ni kosa, tuambieni basi tuhame. Hawafiki. Ruti za watu wametaja kwenye magari yao, mnayajua. Nimetolea mfano huko mnaoenda Buyuni, Pemba Mnazi, mnakatisha ruti, tuache. Mwishoni nitawapa namba yangu ya simu. Ukikamatwa kwa kukatisha ruti, mimi mwenyewe sikusikilizi, kwa sababu kweli mnakatisha ruti. Na nimefanya kule mikutano, wananiambia mkuu wa wilaya sasa hivi ni saa 2, utaondoka hapa saa 8, utaniambia umekutana na madaladala mangapi, ndio utajua namna gani wanakatisha ruti. Lakini pia magari yenu wengine ni kuukuu, lakini hapa naona si ndio mmeniweka nione, naona yote mazuri, lakini kuna magari yamechoka hoi bin taabani, mnawapakia wananchi, hawana namna, lakini ni ajali na haitakiwi.
Mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kusalia nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Lux.